إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ana mengi ambayo amewaamrisha waja wake katika kitabu chake, lakini mkitizama kwa makini, Allah subhanahu wa ta'ala kila anapoamrisha kumtaja yeye subhanahu wa ta'ala, utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameongeza neno kathira. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, tena mtajeni kwa wingi. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia sala ya Ijumaa na watakapomaliza waumini sala ya Ijumaa, qala fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Akasema mumtaji Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mpate kufaulu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipotueleza tukio la kumbashiria Zakaria alayhi salatu wassalam mtoto ambaye ni Yahya alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia: ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza wadhkur rabbaka kathira. Akaamrishwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na hivi ndivyo utakavyoona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yatosheleza katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ajiri kubwa aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema: fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Qala ahadu salaf inni la a'lamu mata yadhkuruni rabbi. Mmoja katika salaf aliwaambia wenzake, mimi najua wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala anitaja. Qalu wa ma dhak? Qala qala Allah ta'ala fadhkuruni adhkurkum. Allah subhanahu wa ta'ala sema, nitajeni mimi nami nitawatajeni nyinyi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila kubwa alizoziweka katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa al-Jabbaru subhanahu wa ta'ala akutaja wewe mwanadamu katika nafsi yake wakati wewe unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yako. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi al-hadith al-qudsi: fa idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, akinitaja mja wangu katika nafsi yake na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza malipo mengi makubwa katika kitabu chake kwa yule atakayekithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi ambao wana dhiki katika nyoyo zao, wasijue kuwa Dawa na ponyo ya ile dhiki mtu aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake iko katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Wale walioamini na nyoyo zao hutulizana kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, tanabahi, bidhikrillah tatma'innu alqulub, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hapo ndipo panapopatikana utulivu wa moyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, fi musnad al-imam Ahmad wa jami' at-Tirmidhi وسنن ابن ماجه ومستدرك الحاكم وغيرها عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. صححه العلامة الألباني. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa amekaa na masahaba wake akaanza mazungumzo haya ambayo yatia shauku kwa kila anayetaka kujua jawabu la lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliuliza. Qala alayhi salatu wassalam, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, nisiwajuzeni nyinyi kwa amali iliyo bora katika amali mnazozifanya? Wa azkaha inda malikikum, na amali iliyo safi kabisa kuliko amali zote mbele ya yule anayewamiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arfa'iha fi darajatikum, na amali ambayo itawanyanyua zaidi katika daraja zenu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal-warqi ay al-fidda, na ni bora kwenu nyinyi amali hii kuliko kutoa dhahabu, kuliko kutoa fidda, sadaqa lillahi subhanahu wa ta'ala. Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, na ni bora zaidi kuliko nyinyi kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkakumbana na maadui zenu, mkawakata vichwa na wao wakakata vichwa vyenu, mkafa fi sabilillah. Bila shaka amali hii iliyosifiwa na sifa hizi itakuwa ni muhimu sana Muislamu kuijua. Masahaba kusikia maneno hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatamani kujua ni amali gani, ni amali gani. Qalu bala ya Rasulullah, tuambie ya Rasulullah ni amali gani hiyo? Qala dhikrullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada nyepesi ambayo kila mmoja wetu aweza kuifanya, lakini ukitaka kujua kuwa taufiki yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tizama ni wangapi kati yetu sisi muda mrefu wapotea, ashindwa muislamu kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi kusema maneno haya subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah wallahu akbar yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kilichopigwa na jua, yani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Ashindwa Muislamu kutamka tajo hili akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ngapi katika nyakati za faragha za pita bure mtu akasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala?
At-tawfiq biyadi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio katika dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo Muislamu atakikana amuombe sana Mola wake katika kila swala: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Umuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, umri katika hii dunia ni mfupi mno, na katika yale mambo ambayo watu watakuja kujuta watakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala ni wakati mwingi uliopotea bila yeye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ndiyo ibada sahali kabisa, haitaki isipokuwa uhudhurishe moyo wako na utikise ulimi wako katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله.